Ukitaka kuwa kaka wa Yesu, mama wa Yesu, dada wa Yesu, mjomba wa Yesu, lazima uyafanye yale anayoyataka Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Katika hali ya kibinadamu tunaona kama amemkosea hadhi na heshima mama Bikira Maria, lakini hajamkosea hadhi wala heshima, badala yake amemheshimisha zaidi Kristo. Kwa nini nasema amemheshimisha zaidi? Yesu katika malengo yake analenga yale ya mbele, yale ya upeo, yale pita maumbile, kwamba mahusiano ya kiroho kati ya watu ni makubwa zaidi kuliko mahusiano ya damu na kifamilia katika ulimwengu huu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu analikuza lile ambalo lilimleta katika ulimwengu huu, la kutangaza habari njema na kumfahamisha Baba wa mbinguni kwa wanadamu wapate kutubu, wamwendee, waokoke. Tumsifu Yesu Kristo. Bila kumsahau huyu mama Bikira Maria, ambapo Yesu anatundikwa pale msalabani, mama alisimama chini ya msalaba. Alisimama chini ya msalaba. Mama Bikira Maria ni mama wa imani au mwanamke wa imani. Lakini huyu mwanamke wa imani pia ni mwanamke mwenye uzuri. Inakuwaje wewe unapoona kijana wako tena mmoja wa pekee anauawa pale na watu, utajisikiaje kama mama? Unajua, kwa mama, mama ni mama, na mama mwacheni aitwe mama. Mama hana kijana au binti mbaya. Baba tuna binti mbaya au kijana mbaya. Mama hana. Mama ni yule ambaye pengine huo msemo ulitumika, funika kombe mwanaharamu apite. Na mwanaharamu huyo unaweza kuwa wewe baba. Huna moyo wa msamaha kwa mtoto, huna moyo wa kupokea mchungu, huna moyo wa kushiriki msalaba pamoja na Kristo, huna moyo wa kusema mwanangu nimekusamehe, mke wangu nimekusamehe. Halafu bado tunasema sisi ni Wakristo wa Katoliki. Tumesikia somo la kwanza. Ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu? Mungu wetu anasamehe uovu na kuliachilia kosa la watu wa urithi wake waliosalia. Hashiki hasira yake milele. Lakini mtasikia kati yetu wa Kristo tumebatizwa, tunapokea komunyo tena kila siku, halafu nasema huyu simsamehe mpaka kufa. Mbingu ni ya kwako, unazo funguo za kuingilia mbinguni. Wanaoingia mbinguni ni watu wanaotoa msamaha, kama Kristo mwenyewe alivyotoa msamaha kwa walimwengu wote. Njia hiyo hiyo watoao msamaha watapita pamoja na Kristo wakufuata nyayo zake. Wewe ukisema sitoi msamaha, sikusamehi mpaka kufa, utaingia na kifungo chako kaburini. Lango halitofunguliwa. Funguo za mbingu ni msamaha. Funguo za mbingu ni moyo safi. Funguo za mbingu ni mtu mwenye furaha, mtu mwenye amani. Unaposema wewe sikusamehe, maanake una kinyongo, una moyo mzito. Mungu atapata nafasi wapi katika moyo wako? Ataishi wapi? Utawezaje kuwa dada wa Yesu katika hali ya namna hiyo? Yesu anasamehe, Yesu anaachilia, Yesu anakumbatia wakosefu, Yesu anatenda kila lililo jema kuhakikisha kwamba mwanadamu huyu hapotei. Lakini sisi tunafurahia wenzetu wanapopotea. Sisi tunafurahia wenzetu wanapoteswa. Sisi tunafurahia wenzetu wanapohuzunika, badala ya kuhuzunika nao na kuwaombea mbele ya Mungu waimarike, wasiache imani. Tumwombe Mwenyezi Mungu na kushiriki pamoja na Mama Bikira Maria katika ule wimbo wake mzuri uliotukuka, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, kwa mwenye nguvu amenitendea makuu. Na tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, wataniita mwenye heri. Na wewe unapenda kupewa jina hilo, mwenye heri, mbarikiwa, tenda analotaka Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.